Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Ili ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Ili ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Ili ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la.
Carolina, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kukuaga. Kama jioni ya leo babako haturudi, basi mimi itanibidi niondoke, sababu mimi siwezi kukaa hapa na bila kuingiza chochote. Yaani ni mara kumi basi nirudi kijijini kwetu. Kama ni kulima nilime, kama ni kuvuna nivune, lakini sio kukaa hapa.
Dada, ukiondoka mimi utaniacha na nani?
Kwani huwezi kukaa peke yako?
Usiondoke mpaka baba arudi.
Carolina, mimi siwezi kumsubiri mtu ambaye hatajulikana atakuja lini. Mimi naomba niende mdogo wangu, ila tambua nakupenda.
Dada, ukiondoka unikumbuke.
Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la. Ili ndo penzi la maumivu.
Mgosi nimemkuta?
Ili ndo penzi la maumivu, ili ndo penzi la maumivu, ili ndo penzi la maumivu, ili ndo penzi la maumivu.
Sasa mama, muda huu mtoto wa kike kuporomoka kwenye maporomoko kama haya, wewe hata uogopi?
Soke Mungu, si njia tu hii.
Eh. Sawa, ila angalia mama, hizi sio sehemu salama kwa wanawake. Sasa Hafsa, mimi natoka kwangu, Unajua mimi najua kabisa kwamba Sinde ni rafiki yako. Hata sijui umemuona kwako huko.
Sinde sidhani kama yuko kwangu ama la, kwa sababu natoka kwa mama, siwezi jua nitamkuta au sitomkuta, na pia hawezi kuwa kwangu kwa sababu mwenyewe sipo kwangu.
Sawa. Maana hawa wanawake wa siku hizi hawa. Okay. Na mume yuko wapi?
Mume wangu asubuhi aliniaga yenda kazini. Sasa unacheka? Unacheka nini?
Yaani sijui hata yule jamaa alikuwa afuata nini pale mlangoni. Maana nilikuwa nasema bora ondoke mapema.
Achana naye bwana.
Hata tena ne.
Siku zote ni kisu kikali ndio mkula nyama.
Mama yangu tate nane. Oh. Aka kakoti kana kasimu kangu nakapenda, acha kwanza nikatoe. Aka kasimu nakapenda aka nikiwasiliana na kuja watu kuja usota.
Sawa.
Nani? Yaani hivi mke wangu anifanyaje kungua koti? Hajawahi kungua hata koti. Baba yangu tate nani? Oh, tate nani? Oh, jamani mimi. Oh, patata. Bila hapa nilivyokuwa na sisi kipake.
Kaenda kazini. Ni kweli jamaa anachapa kazi yule. Yule jamaa anachapa kazi. Yule ni mpambanaji, anatwanga na kukoboa kweli kweli. Yaani yule safi. Sasa mimi nilikuwa na shida naye. Hebu nani hapo mpigie simu hapo ni nani? Niongee naye kidogo.
Ili ndo penzi la maumivu.
Sio ndoto ni kitu cha
Oh, tate nane. Tate nane. Oh. Jamani mimi. Oh. Nani sasa kufichi mali yangu? Nichelewa wapi mimi mshamba mimi? Mtoto nitakuhonga wewe. Mtoto nitakupa viazi pale gengeni mpaka useme basi. Yaani mpaka useme weshu, weshu tena sasa. Simu hiyo. Si hata nani anapiga simu mimi. Oh. Oh.
Hello? Wewe ni nani? Hebu tuache tule vyetu.
Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi.
Wewe unajua mume wangu alipo, na leo utanipeleka mume wangu alipo. Haiwezekani umuulizie na wakati unajua mume wangu yuko wapi.
Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Sikiliza nikwambie wewe, njoo mimi nikupeleke. Njoo. Njoo.
Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu. Tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu.
Baba, kwa nini unanifanyia haya yote? Kosa langu ni nini kwako hadi unaamua kunilipizia hayo? Unadhani kuwa na kila mama mwenye ufahari. Hii ni dunia baba yangu, ina mwanzo haina mwisho.
Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi.
Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi.
Jamani.
Haya, za huko ulikotoka.
Nzuri, sijui wewe.
Maendeleo.
Haya jambo, jamani, yake umenenepa, sio siri jamani, mwanamke umetia nyama.
Umenenepa na vipi jamani bwana?
Tuseme mazuri.
Haya, kuna nini tena?
Yaani acha.
Eh.
Yaani nimetoka kijijini, nimekuja mjini kwa ajili ya kufanya kazi za ndani.
Ndio.
Sasa nimefikiria kwa mkaka mmoja anaitwa Kimungu. Hapo ndio kwa nafanya kazi kwake. Lakini yaani kazi zina misukosuko, kazi zina mabalaa kama yote.
Haya.
Cha kwanza, kunilipa mshahara ni kwa shida. Cha pili, yaani anataka kunifanya mimi niwe mama yule mtoto wake ambaye amekosa mama pale nyumbani.
Msema.
Mimi nikaona hilo haliwezekani, nikaamua kuondoka. Yaani huku ninapoenda sijui naenda wapi. Sijui naenda kuishiria kwa nani.
Huko unapokwenda hujui uenda wapi.
Sijui naenda wapi.
Aisee, pole. Tena pole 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 tena pole sana.
Nishapoa. Nishapoa ndugu yangu. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta. Yaani kama Mungu katukutanisha. Mimi kwa naomba msaada, nihifadhi kwako hata siku mbili tu. Nikipata nauli ya kwenda kwetu, nitaondoka.
Basi hamna shida, tunaweza kwenda. Tunaweza kwenda, ndio.
Kweli. Asante.
Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh,
Wema. Karibuni. Karibuni sana.
Kaka, kutokana kwamba huyu ni rafiki yangu, tumekuwa wadogo, tumekuwa wote. Sasa hivi amekuja huku mjini na amekuja ndo alipata kazi. Sasa na bosi wake wametofautiana. Kwa hiyo ndio ameondoka sasa anakwenda siku mbili hizi. Tunakuja kazi kwenda nyumbani tukakae mpaka atakapopata kazi.
Atakuwepo hapa nyumbani.
Atakuwepo hapa nyumbani.
Maisha dada, si mwanamke mwenzie wewe bwana. Basi hakuna neno. Wewe bwana mkaribishe tu ndani.
Haya, hamna neno.
Talala pamoja dada.
Hamna neno.
Eh bwana, mzuriani bwana nyinyi.
Haya, hamna neno.
Basi wewe mkaribishe tu ndani, hamna neno. Sema ke, nenda alafu uje mara moja. Fanya uje dada. Uje. Sasa dada, mgeni wako kaolewa? Hajaolewa. Sasa dada wewe bachela, kakako bachela. Tusimalize mambo. Yako tu mambo yaishe dada. Eh?
Haya, hamna neno ndio.
Fanya.
Hivyo bwana dada.
Haya,
Abaki hapa hapa. Sasa fanya hivyo bwana. Eh? Eh. Mambo ya kuisha bwana.
Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Ili ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu. Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Ili ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu.
Hmm? Huu mchezo unahitaji mazoea, yaani aste aste, taratibu taratibu. Vipi, tuendelee au tuache? Huu mchezo unauonaje? Tuendelee au tuache? Hmm? Unajua ukajikuta mwamba. He. Ngoja nikwambie, na vitoto vibamba kama hivi, ha, we atakuja kukusimulia. Afsa. Tuwenzetu mama. Ah.
Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linacha.
Aishe. Aishe. Yaani kweli mke wangu hakunifanyia hivi Aishe. Eh? Hafsa. Yaani kweli hakunifanyia hivi Aishe mimi kweli? Hapana, sikubaliani na hiyo kitu Aishe. Yaani sikubaliani na hiyo kitu. Yaani yule jamaa inamaanisha ni kwamba ametangaza vita. Yaani sasa nasemaje? Yaani mimi sitokubaliana na hiyo kitu. Yaani ni lazima. Na yule nikisema nampandia usoto yule. Nikisema nitakuja usoto kwenye mizimu ya babu yangu na itakuwa ifufua yoshe na hizo uja. Yaani uja naangambia kutimindai. Yaani kija nalipiza. Yaani wewe Vanila fresh tu tutaonana. Tutakuja kukutana, yaani yule nitamfanyia kitu hatakuja kusahau katika maisha yake. Yaani yule kunichukulia mke wangu kweli. Hafu tena ule mke wangu tena kalizika ati apeleka twende jamani. Ila sasa nasemaje? Yaani tulia tu. Ah. Wasubiri. Ai. Ah.
Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza.
Tumekutana tena. Unajua Hafsa bwana, sisi ni watu wazima. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria, natembea njiani nikawazua, nikaona mimi na wewe tuende zetu kwangu. Kiutu uzima ushaelewa na maanisha nini? Wewe ndio ukapate raha. Haya mambo mengine haya achana nayo bana. Kwanza yule mkaza mtu mwenyewe hakupendi. Ni pale ulimuona pale kwa mtu wake, rudi kwa mtu wake bana. Sasa mimi nikaona
We hivi wewe, yaani nilijua umenisaidia, kumbe umenileta hapa kuniambia maneno yako ya kijingajinga, si ndio?
Sasa ujinga wangu mimi uko wapi? Nisikilize mama, nikwambie mama. Kwanza mimi sio tukunyema kama yeye. Mimi kitoto cha 2000, mimi unaenda kuenjoy mzee. Acha na vile vitu wewe. Yaani kwanza nikwambie, yaani ukienda kwangu mimi unakwenda kuenjoy. Acha na jitu lenye libonge libonge lile linaweza nini lile. Alafu yule kwanza hakutaki yule. Njoo kwangu mama nikakupe raha. Wewe ndo kaburudike na mimi. Eh? Utaki utamu wewe?
Alafu wewe si una mke wewe?
Eh? Haya mke gani mimi na?
Mke gani? Mke wako si Sinde? Asiyejua nani? Ulimwengu mzima unajua kama mke wako ni Sinde.
Wewe, mimi kale katoto nipeleke wapi jamani? Mimi level zangu nyinyi bomba mbili, kile kibomba kimoja mimi nakipeleka wapi? Mimi nataka watoto kama nyinyi, vyuma vyuma kweli. Jamani kidi kidi. Sasa wewe unataka jamani, nataka utamu wewe. Sikia nitakupa jero twende bwana. Twende jamani. Jamani huyo jamani huyo anakubali huyo twende huyo tayari.
Ili ndo penzi la maumivu, maana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu. Tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la maumivu.
Afadhali mgosi umekuja. Yaani jamani Mungu huyu, Mungu sio jambalika. Mgosi, mimi nimekuja nyumbani kwako. Nimefika pale sijakukuta. Nikamwachia maagizo mkeo. Bora umekuja mwenyewe hapa.
Shesha Jumbe, haya mashwala achana nayo kabisa. Yaani haya mashwala achana nayo, achana nayo. Hapa kuna kitu kimenileta, yaani kuna kitu kimenifika hapa kwenye shingo. Na tena muda unavyozidi kwenda Jumbe, kinaweza kikafika hapa kwenye utoshi.
Na kunapoenda kitakuziba kabisa.
Yaani Jumbe, yaani yule mimi wakunifanyia hivi kweli? Hivi kweli yule wakunifanyia mimi? Wakunifanyia mimi msambaa vipi kweli kama vile
Nani sasa?
Wewe acha tu jamani. Yaani kila nikifikiria jamani. Alafu sasa kibaya zaidi alichoniambia, aniambie na kumnyangamua.
Nani wewe?
Yaani roho imeniuma jamani mimi msambaa.
Unajua mgosi usinizingue.
Shiwe kimungu. Yeah. Imeniuma sana iko kitu ese. Yaani sikubaliani na iko kitu. Sasa mimi Jumbe ninachokitaka, nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi ninachokitaka nataka yule tu ufanye, yani akikutana na wanaume wamuone kama mwanamke.
Sasa wewe sikiliza nikwambie mgosi. Mimi hilo swala kwangu dogo sana. Yaani rahisi mno. Cha msingi mzee, kwanza nipe pesa zangu.
Sawa lakini
Mgosi bwana nipe pesa zangu.
Sawa. Lakini sasa wewe makubaliano tulikubaliana hivi, nikishindwa kulipa pesa yako ndugu yangu, utamchukua mke wangu. Sasa mimi ninachokiona, wewe nenda kamchukue yule mke wangu. Yaani ni bora akae kwako wewe, kwa sababu najua wewe utanipa mtaji kuliko kukaa na lile jitu lile.
Sasa kwa nini umwache aende kule na wewe?
Sheshe, kwani mimi nimependa? Ufikiri mimi nimependa? Sheshe, siku yangu ambie. Wewe kama unataka pesa yako, nenda kamchukue yule mke ili tumaliziane.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana. Nina uwezo wa kulifanya dakika 0. Ila cha msingi utanipa pesa zangu. Au mkeo nikimtoa kule anakuja kwangu na wewe pesa zangu ziko pale pale. Sisi tumekubaliana.
Sawa. Yaani nakwambiaje, yani sikufichi Jumbe. Yaani kama huyu tukiamua tukashirikiana mimi na wewe tukakaa kitu kimoja. Yaani kama hivi tukagandana, aisee yule tunafanya kitu kibaya.
Hilo swala mimi peke yangu.
Alafu cha kwanza sikiliza nikwambie, yaani ule milimani.
Yule mimi swala peke yangu nalifanya. Wewe msambao ushashindwa, kaa utulie. Nalifanya peke yangu hilo swala.
Yaani mimi ninachokitaka, yani nikienda, yani nikiita kuja kaa kwa jamii mizimu, yani uja kuja kibwa ni mzinyike hata mwe kidondo, yani ni mgani kimgubiko kimgubiko, kwani mcheku ndani mgosho, yani uja.
Wewe bana wewe.
Yani kunda ni mgosho sabia ngoma hiari, yani atoi kwa shina nyuma tiki tiki tiki.
Bwana mimi siku wewe sikiliza mgosi, usinivuruge hapa. Shindwa wewe, kaa kwa kutulia, niachie mimi hilo swala.
Yaani mimi nataka ule yani akitembea njiani aonekanike, yani ana makalio kama vile ya Mchina.
Sasa subiri, ngoja nikuonyeshe kazi mimi sasa hivi. Wewe mgosi umekaa? Wewe umekalia mizizi, mimi na vitabu viko ndani. Sasa wewe hilo swala kwangu limeshaisha. Ila cha msingi baba, pesa zangu unipe na mkeo nikimtoa kule anakuja hapa. Sijui upo hapo.
Twende ndani tukaongee.
Ili ndo penzi la maumivu, mana linatesa wengi, linaumiza wengi. Penzi la maumivu, penzi la maumivu, penzi la maumivu, tena linachanganya wengi, linaumiza wengi. Hilo ndo penzi la maumivu. Oh, penzi la